Amma ba'd. Mwanzo tuna hamidi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku hii ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 4 mfungo 9 mwaka 1442 Hijiria, au tuweza kusema ni mwezi wa Jamadu al-Athani. Tutajaribu mara nyingi tukizitaja hizi miezi yote ya Kiislam na vile miezi ya inayotumika katika ulimwengu. Nadhani mnamsikia? Halo.
Tunakusikia Ustadh.
Ndiyo. Sasa ndio nasema tutajitahidi na ni muafik tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Jazakallah.
Ikiwa tumeanza mwaka huu tuweza kusema wa kilimwengu ambao ni mwaka mpya, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa majanga yaliyokumba ulimwengu, iwe ndio utakuwa ni mwaka wa faraja na vile vile ni mwaka wenye kuleta mafanikio fi dini wa dunia wal akhirah. Tukiwa katika msururu wetu wa falsafa ya wakfu, falsafa ya mirathi katika Uislamu. Nataja wakfu kwa sababu mimi nikiwa ni mkurugenzi mkuu wa wakfu hapa Kenya, basi ni jambo ambalo lafanya wakati wote nataja masuala ya wakfu. Tukizungumzia wakfu, mirathi, tukizungumzia zaka na tukizungumzia sadaka, hizi zote zinaingia katika fungu linaloitwa yani philanthropic aspect, ama katika zile taasisi za mambo ya khairi. Kwa hivyo mirath, wakf, nini, zote hizi ni vitu ambavyo vinahusiana na muamalat, ambao muamalati ule unamfanya yule aliondoka katika ulimwengu huu kuwa ameacha mali, na mali ile na kila alichokiwacha kinaingia katika yani ababu au mlango wa kurithiwa, na vitu vyote vile vinapasa virithiwe yani kwa mujibu wa sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika Qur'an, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Tukiwa tuko katika mwanzo mwanzo, nitajaribu misha vizuri. Wakati ule tuligusia mambo mengi, lakini yani vile tumeamua kwamba tuwe na darasa mbili, tutajaribu tuende polepole kwa sababu wengi wakati ule ilikuwa tunaenda mbio, lakini tutajaribu kile tutakachokipata, maadamu tuendelea, tunaweka mipangilio mwanzo wa huu mwaka mpaka mwisho wa mwaka tutakuwa tumefikia wapi. Moja. Pili, tulipata malalamishi ya kwamba yatakikana tuwe na mfumo wa kuwa na presentation ionekane. Kwa kweli hilo samahani, bado niko katika mikakati ya kuandaa kwa sababu nimeshikika sana. Jana tulikuwa na launching ya Kashmir Center for African Union ambao mimi nimeteuliwa kama mwenyekiti, na shirika hilo ni la Afrika nzima, na pia vile vile inshallah tutahusiana. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yamesababisha nimeshikika sana. Niko na yani swala ya Juma kila wiki, ni msimamizi, yani kwa hivyo tuna mambo mengi, mambo ya jamii, tuko na taasisi ambayo inasimamia wakfu za jamii, niko na taasisi ya wakfu ya Kenya nzima. Kwa hivyo mtaniwia radhi, lakini inshallah nitajitahidi nianze kunukuu polepole ili tuwe tutakuwa tuna njia ya presentation ambayo mnaiona na yale maneno yatakuwa ni mafunzo, na vile vile katika njia hii pia itasababisha tuwe na kitabu ambacho itakuwa ni mwongozo wetu. Kwa leo tuligusia, tutarudi kwa upande wa nyuma kwamba katika masuala ya mirathi kuna ashabul furudh. Ashabul furudh ni wale ambao wenye kurithi na wametajwa katika Qur'an, ndio inaitwa alfurudh au alfardhu almuqaddara fi kitabillahi azza wa jalla, yani zile faradhi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an yani tukufu.
Wa ashabul furud qad bayyana Allah subhanahu wa ta'ala fi ayati almawarith, na wale ashabul furud au ashab al-irth wale ni warida fi surati Nisa kama tulivyozungumzia aya ya 11 na aya ya 12 na mwisho ni aya ya 176. Kwa hivyo hiyo yote ziko katika suratu Nisa, aya tatu, lakini zimekusanya mfumo mutakamila wa maisha yote yanahusiana na mambo ya irth. Na vile vile twapata ya kwamba hawa ashabul furudh wametajwa katika Qur'an, na tuna yani ashabul furudh wale katika wanaume ni wanne, yani katika wale ambao wametajwa katika Qur'an ni wanne, akiwemo baba, babu, mume na vile vile ndugu kwa upande wa mama au ndugu al-akh li ummi, ndugu kwa upande wa mama. Kwa hivyo na ndio tupata ya kwamba katika suala hili tuna babu mawani'ul mirath, yani mlango ambao unazuia kufanya nini watu kurithi. Kuna mlango mmoja au babu, mlango wa kwanza ambao mimi nikizungumzia hii milango mara nyingi ni milango ambayo imetajwa katika Matnu Ar-Rahbiyya fi al-Mawarith. Kuna kitabu ambacho kitabu hicho kimeandikwa yani kama mashairi au inaitwa ni nudhum, na hizi nudhum ni maneno ambayo yanazungumzia mirathi, lakini yamefanywa kwa ufupi ili yataka watu wayashereheshe. Kuna wanazuoni wengi wamesherehesha hii Matnu Ar-Rahbiyya na tunayo hapa, na pia vile vile tutajaribu tuielezee. Katika Matnu Ar-Rahbiyya inazungumzia babu asbab al-mirath, yani mlango ambao ni sababu za mirathi ni nini, yani kuna mambo gani ambayo yasababisha mtu kumrithi mtu mwingine au fulani kumrithi mtoto kumrithi babake au baba kumrithi mama. Kwa hivyo akasema kwamba katika hichi kitabu cha Matnu Rahbia, asbabu mirathi alwara thalatha, yani sababu za mirathi ni tatu. Kullun yufidu rabbahu alwiratha, na sababu hizi zote zinaleta faida kwamba yani ya kwamba zinafaa kurithiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sababu hizi, na wahya, na sababu zenyewe ni nikah, ni kwamba mtu atamrithi kwa sababu ya uhusiano wa kindoa au wa wala au uhusiano wa udugu au wa nasab au vile vile yani kwa nasab. Ndio tutapata ya kwamba hizi aya zinazungumzia zile sababu, yani na zikikosekana au wakikosekana wale, basi wanaingia katika asaba, wale watu wa karibu wa kinasaba, lakini hawakutajwa hapa, na wanarithi kulingana na kuhusiana na yule mwenye aliondoka katika ulimwengu. Kwa sababu ma ba'dahunna lilmawarithi asbab, na hakuna yani baada ya hizi sababu tulizozitaja tatu, hakuna sababu nyingine ambayo yamfanya mtu kurithi. Kwa hivyo tukiingia mlango wa pili ambao unasema babu mawani au mawarith, mlango ambao unazuia watu kurithi. Kuna sababu gani zinamfanya mtu asirithi? Kwa hivyo yule mwandishi akasema wayamna'u ash-shakhsa min almirathi, na yuwazuiliwa mtu kutokamana na kurithi, wahidatun min ilali thalathi, moja katika zile ila au katika aibu tatu ambazo zitapatikana kwa mtu. Jambo ya kwanza ni riqun, yani mtu akiwa ni nani? Ni riq, yani raqiq, mtumwa. Wa qatlun, na mtu amuue yule ambaye atakikana amrithi. Mfano, baba ana mtoto, yule mtoto akifanya kitendo cha kumuua yule baba au kitendo cha kumuua yule mama, basi yeye apate mirathi. Ikiwa ni mtoto wa kiume, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, ni kwamba yani mtoto mwanamume fungu lake ni kama fungu la wanawake wawili. Yani wanawake wawili wakipata Fungu nusu nusu, mume anapata mmoja. Kwa hivyo ikipatikana mtoto wa kiume amemuua babake, basi hapati fungu lile. Ipatikane mtoto wa kike amemuua babake, basi hapati fungu lile. Kwa hivyo hizo ni miongoni mwa nini. Kisha wakhtilafu dini, na kuwa na ikhtilafu ya dini, mtu aritadi, mtu ni Muislamu awe ako na wazazi wake wa Kiislamu, kisha atoke katika dini, afanye ridda au aritadi. Kwa hivyo mtu kama yule hawezi kumrithi yule mzazi wake kwa sababu ya ikhtilaf dini. Na kuna swali lingine niliulizwa na miongoni mwa wasikilizaji, miongoni mwa wanafunzi kutoka Uingereza vile vile, na nikamuelezea swala kama hilo ya kwamba hataweza kurithi kwa sababu ya ikhtilaf dini. Fafham falaysa ashakku kalyaqini, basi fahamuni hakika, yani ile shaka si kama yaqini, au mtu akiwa na shaka na jambo si kama vile mtu ana yaqini. Ndio kuna kaida ya kifiqhi inasema, au qawaidi alfiqhiyya inasema ya kwamba ashakku alyaqin la yuzalu bishak, kwamba mtu akiwa na yaqini basi ile shaka itakayokuja haiwezi ikamuondolea ile yaqini yake au kuwa na uhakika na lile jambo. Kwa hivyo natumai mpaka hapo tumefahamiana. Kwa hivyo tumezungumza ya kwamba ashabul furudh, wale ashabul furudh wenye kurithi ambao wametajwa ndani ya Qur'an ni katika wanaume ni wanne. Wa kwanza ni baba, wa pili ni babu, sababu mtu wa kwanza yuko karibu na mtoto ni baba, kisha anakuja babu, kisha anakuja azauju. Azauju ni mume, na wal akh li ummi, na ndugu upande wa mama. Kwa hivyo hawa ni ashabul furudh min arrijal. Tuwashike vizuri, tuwajue ni wanne, na tutajaribu vile vile kama tulivyozungumza tuwaelezee vizuri. Kwa hivyo hawa watu wanne wametajwa na ndio wanaume katika upande wa kurithi. Kisha walwarithatu minan nisa, na wale wenye kurithi miongoni mwa wanawake, hunna thamania, nao ni wanane. Qad bayyana Allahu ta'ala kullu minhum nasibihi, kila katika hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea anapata kiasi gani katika mirathi. Imma an-nisfu, imma wakati mwingine twampata yule mwanamke anapata nusu, na tutaona sababu ambazo zinamfuata yeye apate nusu, na wakati mwingine anapata robo, na wakati mwingine apata thuluthu mbili, na wakati mwingine apata athuluth, na wakati mwingine apata asudus ambayo ni 1/6, ama anapata athumun ambayo ni 1/8. Hizi tutaweza pia tuzijadili na tuzielezee vizuri ili ziweze kufahamika. Kwa hivyo hawa ndio warithat mina an-nisa. Na idha lam yujad sahibu fardhin, ikiwa hatopatikana yule sahibu fardh mwenye kurithi, au idha wujida sahibu fardhin fa innahu ya'khudh fardhahu, akipatikana yule mwenye kurithi basi anachukua ile fardhi yake kulingana na haki yake na kulingana na yale mafundisho ambayo yanampasa yeye kuchukua, yani kile kiwango cha fardhi ambayo amepawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an, kama tulivyozungumzia ya kwamba ni Surati Nisa aya ya 11 na 12 na aya ya mwisho mwisho aliposema yusikumullahu, aliposema katika aya ambayo inazungumzia yani imru'un halaka laysa lahu walad, yani mpaka mwisho wa aya, na ndio mwisho mwisho wa Suratu An-Nisa aya ya 176. Kwa hivyo akipatikana anachukua, na wale ambao wametajwa katika zile furudh katika alwarithat minan nisa kama tulivyozungumza, wa kwanza ni azauja. Tupata ya kwamba azauja ambaye ni mke anayo yani mirath. Ndio tupata wakati ule mwanamke anapofariki bwanake, basi inaangaliwa yule mama au yule bibi kitu atakachokipata. Ikiwa kuna watoto basi atapata athumun, ikiwa hana watoto basi ndio anapata asudus. Kwa hivyo kiwango chake kitaongezeka ikiwa yuko peke yake, kikipungua kiwango chake kitapungua pale atakapokuwa na watoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama yule Anao watoto mashallah, na atarithi kwa mamake na atarithi kwa watoto wake vile vile, na atarithi kwa wale ambao yuko karibu nao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mashallah, yani ule mfumo ya kwamba watu wanafikiria ya kwamba wanawake wanadhulumika, hiyo si kweli, kwa sababu ya ana watu wengi ambao wanamjali. Kisha alafu tuna al-ukht li ummi, al-ukht li ummi, yule dada upande wa mama, kwa sababu ya ule ukaribu anarithi vile vile. Na tunaye albint, ni watatu, binti yuarithi, yani lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, yule binti yuarithi kwa sababu gani? Anapata yani ile kismu yake. Na ya nne ni al-um, ummu yuarithi, mama. Pindi anapokufa mtoto, basi yule mama ana sehemu yake. Ikiwa yule mtoto naye atakuwa na watoto, basi mke atapata na vile vile yule mamake atapata. Tuna ajadda watano. Jadda ni babu, pia ni miongoni mwenye kurithi. Jadda ni tuweza kusema ni bibi, au sisi huku wa East Africa au Kenya tunatumia kwamba yeye ni nyanya, lakini sehemu nyingine wanatumia ni kama bibi, ambaye huyu ni mama mzaa yule mtoto ambaye au ni mjukuu wa yule mtoto yule akiwa atakuwa ni mamake yule alifariki. Kwa hivyo au atakuwa ni vile vile akiwa atakuwa ni mama wa yule ambaye alifariki au babu au jadda kama vile ilivyokuja katika yani katika zile aya ambazo zilizungumzia. Vile vile tuna bint al-ibn, bint al-ibn ambaye ni binti wa mtoto, yani kama ya yule mtoto au mtu amefariki akaacha binti, kwa hivyo yule mtoto yule binti wa yule mtoto anarithi vile vile, ambayo itakuwa ni miongoni mwa alwarithat minan nisa. Kisha kuna al-ukhtu ash-shaqiqa, ukhtu ash-shaqiqa, kuna ukht li ummi na ukht ash-shaqiqa au ukht li ab. Ash-shaqiqa ni yule dada ambaye ni upande zote mbili, mama na baba, kwa sababu ndo anaingia katika al-ukht ash-shaqiqa. Kisha alafu kuna al-ukht li abi, ukhti au dada upande wa baba, kwa sababu kuna wakati mwingine utapata ya kwamba mama ana au baba ana wake wawili. Kwa hivyo yule mtoto mmoja atakuwa ni baba na mama, na wakati yule mtoto mwingine anakuwa ni upande wa baba, na yule mtoto mwingine anakuwa upande wa ni ndugu kwa upande wa mama. Kwa hivyo hiyo tunapata kwamba al-ukht li ab vile vile ni miongoni mwa wenye. Kwa hivyo hao wanakuwa ni wanane na wale wanne kama walivyotajwa katika yani katika zile aya ambazo tumezitaja. Kwa hiyo utapata ya kwamba hizi zote ni miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa na yametajwa katika Qur'an. Walqismu thani, kwa hivyo hii ni alqism ambayo ni muqaddar fi kitabillahi azza wa jalla, imetajwa kwenye kitabu au katika Qur'an. Na qismu ya pili au kitengo cha pili ni mimma yarithu fa innahum al-asaba. Sehemu ya pili ni asaba. Man humul asaba? Kujiuliza asaba ni kina nani? Al-asabat wa hum al-asabati alladhina yattasiluna ala al-mayyit. Asabat ni wale ambao wanahusiana na yule maiti, yartabituna ala al-mayyit, wanaungana au wanashikamana na yule maiti. Hawa ndio wanaitwa al-asaba. Kwa hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhiqul faraidha bi ahliha, ifikisheni hii faraid au mirathi kwa wale watu wenye kuhusika au kwa wale ambao wametajwa katika Qur'an, yani min alwarithun min arrijal, wale wenye kurithi miongoni kwa wanaume, na alwarithati min an-nisa, wale ambao wenye kurithi upande wa wanawake. Kisha akasema wakikosekana baada ya kwamba wale watu wa kurithi wamerithi, basi kitachofama bakia, kitakachobakia fali aula rajulin fali aula rajulin dhakar, ni aula yani apate yani mtu ambaye atakuwa ndio anaingia katika hii asaba. Nafikiri tumefahamikiana katika yale mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Qur'an na vile vile ameelezea katika Yani sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo kutoka hapa naona tumefahamikiana ya kwamba al-ukhti shaqiqa yopata kiasi gani na al-asaba. Kuna aina yani ambazo zinahusiana na al-asaba, tutazielezea wakati mwingine, lakini tumepata ya kwamba azauj au katika wale ambao wanarithi ni kina nani na wanarithi kiasi gani. Kwa hivyo wale ambao wanarithi mina rijal wanarithi vipi na kiwango gani? Tutajaribu tuanze kiwango polepole kwa sababu ya ni masuala haya ni masuala ambayo yanahusiana na mirath na vile vile yanahusiana na yani misingi ile ambayo yametajwa katika Qur'an, na vile vile kutakuwa na yani hisabu na kurudi sana katika masuala mengi ambayo yanahusiana na haya mambo ambayo tumeyataja. Kwa hivyo katika suala lingine ambalo ni muhimu, tulielezea wakati ule uliopita yale mafundisho ambayo yametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa yanahusiana na ilmu alfaraid, ya kwamba innahu fa innahu nisfu alilmi, ilivyotaja kwamba hii ilmu ya faraid vile inavyokuwa na uzito wake, na ni jambo ambalo linahusiana na Muislamu na vile vile linahusiana na jamii kwa jumla, na inahusiana na mali. Kwa hivyo Mtume wa sallam akasema fa innahu nisfu alilmi, ni nusu ya ilmu hii mirathi. Na qala Ibn Salah asema an-nisfu ha huna ibaratu an al-qismu al-wahid wa in lam yatasawiyan, na asema ya kwamba hii imetajwa ni nisfu kwa sababu gani? Ni miongoni mwa ilmu ambayo ni moja na vile vile haikulinganishwa na ilmu nyingine. Na Ibn Uyayna asema innama qila lahu nisfu alilmu, imetajwa kwamba ni nusu ya ilmu, liannahu yubtala bihi nnasi kulluhum, kwa sababu ilmu hii itakuwa ni mtihani kwa watu wote. Kwa sababu gani? Yale matatizo ambayo yapo kwenye mirathi. Leo hii lau utakwenda katika sehemu za kadhi, utapata matatizo mengi yaliyopo katika sehemu kama zile, ni matatizo yanayohusiana na mirathi. Huyu amemdhulumu yule, wale wamechelewesha mirathi. Na katika matatizo mengi ambayo yapo katika yani jamii yetu ya Kiislamu ni kwamba wengine wadhulumu wengine, wengine huchelewesha mirathi. Ndio maana ya kwamba yahitaji ile mirathi igawanywe pindi wale ambao wamefariki wanapobainisha kwamba wamefariki, basi isichukue muda, ile mirathi igawanywe ili kuepukane na matatizo. Na vile vile akasema Ibn Uyayna ni kwamba wafihi at-targhib fi taallum al-faraid, vile vile kuna hathi, kuna kuhimiza katika kuisoma ilmu ya faraid wa taalimiha, na vile vile kuisomesha kama yani ndugu zetu walivyofanya juhudi hii ya kwamba hii ilmu japo kwamba ni ngumu, lakini tuisomeshe, tuifahamishe na tuielezee kwa njia ya busara na iweze kufahamika, na tutairejelea mara kwa mara. Haya maneno tutayarejelea mpaka yaweze kufahamika. Tuna yani bahthi niliyoifanya ni mambo mengi, lakini tunahitaji yani muda tuweze kuielezea na tusiwe na pupa. Masuala madogo madogo tuweze kuyauliza yaweze kufahamika, na tutajaribu kwa kadri tunayoweza ili iweze kufahamika na iweze kuleta natija na iweze kuweza kuitumia. Na vile vile tutajaribu kwa ndugu zetu yani kiongeza na Sheikh Faisal pale Leicester, tuangalie kuna jinsi gani tunaweza kufanya consultations au tukafungua kitengo tukawa tuelimishana na vile vile tuwafundishana hizi mirathi zikitoka tuna zitatua vipi na ziweze kuelimika. Na katika hali kama hii kwa wale ndugu zetu ambao wanaishi Uingereza na ya bara la Europa, wajue ya kwamba kuishi kule hakumaanishi kwamba nyinyi mmeepukana na kutabikisha sheria, haswa sheria inayofungamana na masuala ya mirathi. Tuna ndugu zetu ambao wako yani huko East Africa, yani wakiwemo Zanzibar, Tanzania, Kenya, Uganda na sehemu zinginezo ambao Waislamu. Pia tujaribu tuelimishane. Kuna wakati mwingine kunatoka kwamba mzazi amefariki na ndugu zetu wengine wako Uingereza ama wako Amerika au wako sehemu zingine ni kando, haki yao wanayo, haki yao yani wanayo. Alhiqu alfaraidha biahliha au yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Kwa hivyo taalimiha Watahridh ala hifdhiha, na vile vile Kujikakamua katika njia ya kuhifadhi ya ilmu hii, na njia hii ndio itafanya kwamba sisi tunarejelea maneno kama haya na vile vile tunajifunza na tutakwenda polepole mpaka haya mambo yafahamike. Hatuna haraka, lau itachukua miaka, lakini kitu muhimu tumeanza na tuwajifundisha na vile vile tuwafahamisha watu ili waweze kufahamu. Liannaha lamma kanat tunsa wa kanat awwalu ma yunza, yani pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ni awwalu ilmu yunsa, ni kwamba ni ilmu ya kwanza itasaulika, basi vile vile wakanat awwalu ma yunza, ni kwamba ni ilmu ya kwanza ambayo itatolewa ala wajhi al-ardhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wanazuoni ambao wamebobea katika hii ni wachache, na pia vile vile katika hali za kidhulma na yale matatizo yanayotokea katika jamii, ndio imekuwa ni kwamba awwalu ma yunza'u min al-ilmi, itakuwa ni ilmu ya kwanza kutolewa katika ardhi hii, na haimaanishi kwamba ni awwalu ilmu yunza ndio tu relax ama tupuuze, pengine tuseme kwamba hii ni ilmu ambayo ina uzito, kwa hivyo haina haja sisi tufanye bidii ya kujitahidi kuisoma na vile vile kuifahamu. La hasha, yahitaji kwamba tufanye himma, japo imeambiwa ni ilmu ngumu na ilmu ambayo itasaulika haraka na ilmu ambayo ina mtihani. Kwa hivyo ni sisi tujibidiishe, tuweze kujibidiisha katika ilmu hii na tuweze kuifahamu. Fa innal iqtina, hakika ya kufaidika na ilmu hii ahamu wa maarifatuha lidhalik, na vile vile ni jambo muhimu kuifahamu suala kama hili la mirathi na vile vile kulijua na kulitumikia. Yani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani katika mafundisho yalivyokuja katika Qur'an, na vile vile ndo akasema wama siwa dhalika fadlun fihi dalilun, na isipokuwa katika ilmu hii ambayo sio ni hii, dalilun ala anna alilma an-nafi' alladhi yanbaghi taallumihi, ni miongoni mwa ilmu ambazo ni nafi' zenye faida na yahitaji watu wasome ilmu hii na waifahamu. Wa ta'limihi huwa athalatha almadhkura, na kujifundisha kwake ni katika yale mambo ambayo tumeyataja katika yani mafundisho yetu na wakati wa nyuma. Wama adaha fa fadlun la tamassu hajatan ilayhi, na yale ambayo si katika haya ndio tutapata ya kwamba fihi at-targhibu fi talab al-ilm, hususan kuna yani kuhimiza katika kutafuta ilmu na ilmu al-faraid lima salafa min annahu yunsa wa awwalu ma yunza. Katika ilmu hii ya faraid ni muhimu sana, yani watu wajitahidi kuitafuta kwa sababu ni ilmu ambayo ya kwanza itasauliwa na vile vile itatolewa katika ardhi kama hii. Na yani fadilatu kullu wahidin min as-sahaba al-madhkur, tupata ya kwamba yani ilivyotajwa kulingana na yani fadli za masahaba na vile vile katika nidhamu ambayo imetaja masuala kama haya. Kwa hivyo kwa ufupi tupata ya kwamba ilmu hii ina yani muhimu, yani tuna yani mirath al-asabat, tutakuja kuelezea au asabat yani ni kina nani, na kuna pia aina ya asabat, asaba bin nafsi, asaba bil ghairi, asaba mal ghairi. Kwa hivyo hii ni miongoni pia vile vile mwa mambo ambayo tutayazungumza. Kuna mambo mengine ambayo yanahusiana na haji. Kuna watu gani ambao wanaweza wakazuia wale mirathi, wanaitwa hajbu. Yani mfano kuna mtu fulani yuatakana arithi, mtu gani yuamzuia sirithi? Kwa hivyo kuna alhajbu bilwasfi, kwa hali ya kusifia, na alhajbu bishakhsi, yani kulingana na sifa fulani zinamfanya mtu fulani asirithi, na kulingana na mtu fulani zamfanya mtu fulani asirithi. Kwa hivyo tutakuja zungumzia wale bilwasfu na bilshakhs, ashkhas yuhajibun na vile vile ashkhas la yuhajabun. Hao pia tutakuja waelezea kwa sababu ndio ninasema tutaka tuchukue bit by bit, pole pole, ili tuweze kuielezea hii ilmu ambayo inahusiana na inheritance na inahusiana na masuala mengi. Na pia tutajaribu tusizungumze sana, tuzungumze kiasi ili maswali yaweze kuchangia katika kufahamu na vile vile kuleta maana kubwa ambayo inazungumzia. Kwa hivyo katika ile aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, tukielezea wale ambao babu alwarithuna min ar-rijal na babu alwarithuna min an-nisa, wale wenye kurithi katika wenye kurithi waume na vile vile wenye kurithi wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhusieni juu ya watoto wenu. Fungu la mwanamume ni kama fungu la wanawake wawili kama ilivyokuja, na kisha akasema ya kwamba fa in kunna nisaan fawqa ithnataini, na wakiwa wanawake zaidi ya wawili basi watapata thuluthi mbili za alicho kiwacha au alichokiacha yule mayit. Na yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akasema yani wa in kanat wahidatan falaha nisf, mwanamke akiwa ni mmoja, ndio tukasema ya kwamba katika wale wenye kurithi tutakuja vigawanya vile nusu, yani tutaanza mfano tuanze ile sehemu iliyotajwa ya kwanza. Kuna viwango gani vya kwanza vya kuanza? Kuna yani ar-rubu, nani mwenye kurithi robo? Kuna an-nisf, nani mwenye kurithi nusu? Kuna athuluth, nani mwenye kurithi thuluth? Kuna athuluthani, nani mwenye kurithi thuluthani? Kwa hivyo akiwa ni mwanamke mmoja, mtu amefariki akaacha mwanamke mmoja, falaha nisfu, elewa, wana nini? Ana nusu. Kwa hivyo atachukua nusu yule mwanamke, ni yeye peke yake, kisha nyingine itakwenda kwa asaba. Asaba ni wale wenye kurithi ambao yatasiluna bil mayit, lakini hawakutajwa katika Qur'an. Kwa hivyo twampa yule ambaye ni muqaddar. Jambo la kwanza, lao mtu afariki, tuangalia kuna nani na nani amefariki, tutajua majina yao. Je, waliofariki wametajwa katika Qur'an? Alhamdulillah, ikiwa wametajwa katika Qur'an, kila mmoja alhiqu alfaraid bi ahliha, kila mmoja yupo kile sehemu chake. Fama baqiya, itakayobakia inaenda kwa asaba. Nafikiri tunaweza yani kufahamu katika sehemu kwa hiyo. Kwa hivyo likulli wahidin waliabawaihi likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka. Na abawaihi ni wazazi wake wawili, mume na mke, baba na mama. Likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka, kila mmoja wapo atapata sudus. Wale wazazi watapata sudus. Lau mtoto wao atafariki, basi wale watoto baba na mama watapata sudus au 1/6 in kana lahu walad, ikiwa baba ana mtoto ya yule alifariki ana mtoto, basi watapata sudus 1/6. Mama atapata 1/6, baba atapata 1. In kana lahu walad, ikiwa yule mtoto ana watoto. Fa in lam yakul lahu walad, ikiwa atakuwa hana watoto, wawarithahu abawahu, basi wakawarithi wale wazazi wao, fali ummihi thuluth, basi yule mama atapata nini? Athuluth. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus, basi akiwa atakuwa na ndugu yule mama atapata nini? As-sudus 1/6 min ba'di wasiyatin yusi biha au daini, ndio basi mama yake atapata thuluth moja, na akiwa anao ndugu basi mama yake atapata sudusi. Haya ni baadhi ya kutolewa alichohusia au kulipa yale madeni. Ikiwa atakuwa kimetolewa kile kilichohusiwa na kikalipwa madeni, basi kile chengine watapata kama ilivyoelezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Na hii ndiyo aya ya 11 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea mwisho akimalizia, abaukum wa abnaukum, abaakum wa abnaakum, baba zenu na vile vile watoto, yani kwa sababu nyinyi baina aliye karibia, yani baba zenu na watoto wenu hawamjui nani katika wale ambao yuko karibu zaidi. Ya abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, tujui nani ambaye atakuwa ana manufaa kulingana na wale walio karibu, baba zenu na vile vile watoto wenu. Inna Allaha, yani faridatan min Allah, hii ni fardhi yani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukaelezea hii ni furudh almuqaddara, yani muqaddara fi kitabillah, hiya faridatan min Allah azza wa jalla. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma katika mambo mengi ambao wamewapangia na katika misingi mingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapangia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqana, ametuumba sisi, na vile vile Yuwatujua zaidi katika yale mambo ambayo tulionayo, na ametupa kama ibtila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tutawapa mitihani nyinyi katika yale mambo bisharri wal khairi fitna. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno nabluukum awalan, yani ibtila, kisha baada ya ibtila nabluukum bisharri, kwa vile hii ni ibtila, mitihani inayokuja katika mambo ya khairi, ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuanza kwa jambo la khairi, lakini hapa akasema bisharri, hadha al-ibtila, lakini inaanza kwa shari, kwamba ibtila yenyewe ni shari ambayo hatuipendi, lakini imekuwa ni mtihani. Bisharri, kisha wal khairi, na khairi vile ambayo tunaipata ni fitna. Tukimalizia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na khalaqana fi hadhihi dunya liibtila, yani tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Almaut, alhaya ni ibtila, almaut ni ibtila. Ibtila zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuachia yani zile mali kwa kutuondolea vipenzi vyetu, vipenzi wale ambao wametuondolea watu wetu wa karibu, minal asaba wal aqriba abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, watu kama wale watu wa karibu. Lakini tupata ibtilaa ya kwamba baada ya kuzika tu watu waanza vita. Kuna ndugu leo hii hawasemi kwa ajili ya mirathi, nabluukum bisharri wal khairi fitna, hawasemi kwa ajili ya zile mali ambazo wazee wamezituma kwa tabu. Kisha leo watoto wanakuja wanashikiana mapanga, wanashikiana visu, wanapigana vita katika mambo ambayo yangetuleta karibu. Ile mali, almalu lillah, innama utituhu ala ilmin indi. Katika masuala kama haya yatakikana yatulete karibu masala ya mirathi, na yatakikana sisi yani tuwe na mindset ya kwamba tuseme ya kwamba hili jambo hili ni la kheri. Wakati mwingine ukiwa na nafasi Allah akufungulia, tanazal, jirudishe chini. Kuna dada zetu wanaishi na tabu, kuna ndugu zetu katika familia wanaishi na tabu. Wewe liacha liajli llah, man taraka shay'in lillah, yani lillah, yani tawadha awadhahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani asema yule ambaye atakayewacha jambo, yani Mtume wa sallam atuelezea kwamba mtu atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yajua ana haki katika lile, lakini taraka lillah awadhahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukupa ta'widh, he compensate you based on what you have done, na kulingana na yani vile. Kwa hivyo kitu muhimu hii masuala ya mirathi tusisome tu ya kwamba tunataka tupate tuielewe ya ilmu, lakini pia tuisome kwa huruma kwa wale ndugu zetu ambao wana uzito, dada zetu. Kuna watu wengine katika familia zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa udhaifu, na innama turzaquna bidhuafaikum, hakika nyinyi mwaruzukiwa kwa wale watu ambao ni madhaifu kwenu nyinyi. Kwa hivyo tutapata katika familia kuna watu dhuafa, yani ma indahum yani sabil, hawana njia. Kwa hivyo katika watu kama wale tuwahurumia, na tuwapata watu wale wakati mwingine ni watu ambao ni warithun, aidha min arrijal au min an-nisa, tuweni na tanazul na tuwasaidie. Kwa hivyo hii ilmu hatusomi tu kwa ajili ya kuwa tufahamu, pia tuwe na huruma na tujaribu ile mizozo, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Ile khairi unaoipata ni fitna, ukiwa nacho ni fitna, ukikosa ni fitna, ukiwa na mke ni fitna, ukiwa huna mke ni fitna, ukiwa na mke mmoja ni fitna, ukiwa na wake wawili ni fitna, ukiwa na watatu ni fitna, ukiwa na nne ni fitna, ukiwa huna wake ni fitna, ukiwa na watoto ni fitna, ikiwa huna mtoto vile vile ni fitna, ukiwa na mali ni fitna, ukiwa huna ni fitna, na ukiwa wewe ni mwenye kurithi ni fitna, na ikiwa hurithi ni fitna, ukidhulumiwa ni fitna, na usipodhulumiwa ni fitna. Kwa hivyo sisi hatuepukani na hizi fitna, lakini suala muhimu ambalo nalirudisha kwenu nyinyi na pia tunafunga kikao hichi, kaifa nataayash, vipi tunaishi katika hizi fitan na katika hii mipangilio, na vipi tuna accommodate matatizo kama haya. Na tukifikia hapo tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe ni wenye kusikiza mema na kufuata. Yani maneno naona yamekuwa mazito na yamekuwa mengi, lakini natumai Ule murad umefika na vile vile tumeweza kufaidika, japokuwa yani ni maneno mazito na tufungua mwaka huu. Na vile vile katika kama tulivyozungumza ni kwamba hii leo ni tarehe 4 mfungo 9, yani mwaka 1442 Hijri, Jamadu Athani, ikiwa tumebakia na miezi takriban miwili ama sijui mitatu takriban, tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo nachukua fursa hii kurejesha usukani kwa Sheikh wetu Al-Fadhil Al-Sheikh Faisal. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallahu khaira aljaza ustadhi, kwa kuwa pamoja na sisi usiku wetu huu. Tunakushukuru kwa kweli. Kama ulivyosema mwenyewe na kusisitiza ni kwamba tusiwe na pupa, tutakuwa tunakwenda kidogo kidogo, kwa sababu ni elimu ambayo imekushanya mambo mengi. Kwa hivyo tutachukua kidogo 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 kidogo. Kwa hivyo mimi nitafanya mukhtasari mdogo kabisa kwa yale ambayo ameyazungumza ustadhi, ambayo kwa kweli kubwa katika hayo ni wale watu ambao wametajwa kwamba hawa wana sehemu Allah kishawagaia sehemu katika mirathi, yani hawa sehemu zao zimegaiwa na Allah, hakuna anamwingilia katika hao. Wanaume ni watu wa namna nne, yani hawa Allah ndio ameshagaia mirathi yao, haingiliwi. Katika hao baba, babu, mume na kaka kwa mama, yani mtoto kaka, yani mtoto wa kiume anayehusiana na aliyokufa kwa mama. Kwa hivyo hawa ni wanne: baba, babu, mume na ndugu kwa mama, ndugu wa kiume kwa mama. Hawa ni katika wanaume. Kwa hivyo hii ni muhimu tuwe tunawajua watu kama hao. Kwa hivyo watu wenye kurithi kwa wanaume ambao vigawanyo vyao vimegaiwa na Allah ni wanaume wanne: baba, babu, mume na ndugu kwa mama, ndugu wa kiume kwa mama. Kwenye mirathi unatapenda kutaja ndugu useme wa kiume kwa sababu au wa kike, kwa sababu ndugu sio kama ni kama ndugu wa kiume kwa mama, yani ndugu kwa mama wanaume. Vile vile katika aliotaja mambo katika wanawake au wanaume, wanaume ni wanne, wanawake wako wanane. Katika wanawake ambao kwamba wao vile vile vimegaiwa vigawanyo vyao na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wanane. Maana sisi tunazungumza kitu kwa anarejea rejea na atarejea rejea, na kwamba tutakapokuwa tuna nukuu itakuwa ni rahisi kwetu vile vile kwamba unajua, kwa sababu tuna repeat repeat kwa lengo maalum kwamba huwa unawajua hawa watu. Katika wanawake wenye kurithi wanane, wanaume tumesema wanne, wanawake wanane. Kwa hivyo mwanamke mwenye kurithi tukiunganisha na kule kwa mwanamume tunasema mama, kwa sababu kule tunasema baba kwanza. Kwa hivyo tunasema mama. Alafu wa pili kule tumesema babu, huku tunasema bibi au nyanya katika wanawake. Watatu kule tumesema zauja mume, huku tunasema zauju mke. Kwa hivyo tunaye nani? Tunasema tunaye mke, tunaye baba, tunaye bibi, watatu hapo. Alafu kule tumesema ndugu kwa mama na ndugu mwanamume kwa mama, huku tunaye ndugu mwanamke kwa mama. Kwa hivyo hawa ni watu wanne hao sasa.
Ndiyo.
Alafu tunaongezea kuna binti, maanake mtoto wa kike kwa yule mtu aliyefariki, mtoto wake wa kike. Alafu vile vile tunaye mtoto yani wa kike wa mwanamume, yani mtoto inaitwa binti ibni, mtoto wa kike, lakini yeye ni mtoto wa
Mtoto
mtoto wa kiume kwa yule
fariki.
aliyefariki. Yaani kwa maana nyingine ni mjukuu wake wa kike, lakini mjukuu wenyewe kapitia kwa mtoto wa kiume.
Ndio.
Alafu vile vile tunao madada, dada shakika, tunasema dada khalisa, baba na mama ndio shakika huyo. Alafu tuna dada kwa abu, baba mmoja, mama tofauti, lakini huyu kwa baba. Alafu vile vile tunaye abu, yani Yani nani tunasema nini? Dada kwa baba. Huyu ni baba mmoja tuna na yule, yani haiko baba mmoja mama mmoja. Kwa sababu kuna dada baba mmoja mama mmoja, alafu tuna dada baba mmoja, alafu tu vile tumesema nani dada kwa wote hao. Kwa hivyo utakuta hao ni watu nani, katika wanawake ni watu wanane, grupu nane za wanawake ambao hawa mirathi yao imetajwa, imegaiwa na Qur'an kama ustadhi atakuja kuelezea siku za mbele. Vile vile katika aliyozungumza ustadhi, kabla hatujaachia kwenda kwenye masuala, amegusia vile vile kuna mambo yanasababisha mtu kwamba mtu anasema kama yanazuia kwamba mtu hawezi kumrithi mwenzake. Ni muhimu sana hasa sisi ambao ni hata kwa waliokuwa Afrika, lakini hasa sisi ambao tuko hapa ughaibuni. Moja katika hilo, japokuwa tunasema halipo siku hizi, mambo ya utumwa. Kama kuna mtu kwenye utumwa hawezi kurithi. Jambo jingine, kuua. Kama katika mtu kamuua anamstahiki kumrithi, yule muuaji harithi. Mtoto kamuua babake, na haina maana kwamba hii kuua hata ikiwa accidental, maana yake atakuja kuieleza ustadhi, atakuja kuiona. Ametokezea mtu amepanda kwenye gari na yeye ndio dereva, katika accident baba akafa na yule bwana mkubwa hana harithi. Mtoto hamrithi mzee wake kwa sababu ni yumo katika environment ya kuna suspicious fulani fulani, kuna mashaka fulani fulani. Kwa hivyo anakuwa muuaji harithi. Kwa ajili ya mbali wale iyadhu billahi, mtu akimuua kwa makusudi wa Mungu atujalie kutokezea. Na jingine la tatu katika halo ni ikhtilafu dini. Hii ni muhimu sana, hasa hasa kwa sisi tunaishi ughaibuni. Ikhtilafu dini, kwamba watu wana dini tofauti. Kama wewe na babako, wewe na mwanao, wewe na mkeo, wewe na yote ile ambaye anastahiki kurithiwa au kumrithi, ikiwa dini zenu tofauti, kwa hivyo mirathi haipo. Kwa hivyo utakuta hii hawa watu waliotajwa, ili kutaka sisi tufunue macho kwamba hawa ni watu ambao ndio wenye kustahiki kurithi, na vigawanyo vyake nusu ni vitakuja kidogo kidogo, vitatoa kidogo kidogo, ili kwa namna ambayo tupate kidogo kidogo twende tuweze tunaelewa kitu fulani, yani tusitoke watupu, tuwe tutoke na kitu fulani. At least mtu anajua kwamba katika wanaume wenye kurithi wanne, katika wanawake wenye kurithi wanane, katika jambo lomfanya mtu hawezi kumrithi mwenzake ambalo kubwa tunalolielewa sisi, dini kwa dini tofauti, mtu huwezi kumrithi, dini tofauti huwezi kumrithi. Umemuua unastahili kumrithi, basi humrithi. Hiyo umemuua kwa bahati mbaya, hiyo humrithi, kwa sababu kunaondosha ile utata katika jambo lile. Kwa hivyo utakuta tukielewa kama mambo kama haya yatatusaidia. Hasa kama tukielewa kwamba unapokuja unazungumzia kama tunapozungumzia, tukirejea tukisisitiza, atakuja kuzungumza mbele ustaz, mtoto naposema kwamba mtoto anamrithi mtoto tunayokusudia sisi kwenye Uislamu ni mtoto ambaye kwamba mtu umefunga naye ndoa, sio mtoto nje ya ndoa. Kwa hivyo hili litakuja, nishapata kuzungumza siku za nyuma, lakini tunalisisitiza kwa sababu wengi katika sisi mtu anaona kwamba kwani mtoto yule zani kwenye ndoa, na wengine wanajifaharisha na mtoto kwenye ndoa, kwani hanirithi? Uislamu umesema huyu hakurithi. Na kama alivyosema ustadhi, kwa kuwa tunaishi ughaibuni, tusione kwamba sisi tuko exemption, maanake sisi tuko mbali na jambo hili la mirathi. Wala usitegemee kwamba wewe ukawa mtu amefariki ukawa unachukua mali, unajichukulia mali kwa sababu unahisi uko hakuna Waislamu wala hakuna usimamizi wa Waislamu. Kuna aliyegawa mirathi. Tulielewe hilo, tilka hududullah. Na aya hizi na ambazo ustadhi kazitaja aya 11 na 12 katika surati Nisa na aya ya mwisho kabisa takriban ya 176 katika sura. Ni vyema kila mmoja wetu akae kitako mwenyewe azipitie aya kwa tafsiri ya Kiswahili, Kiingereza na yeye, alafu a note down kitu fulani fulani katika kila kitu ile aweke mwenyewe kwa namna hiyo. Kwa hivyo mimi kwa hiyo nini summary, ufupishaji wangu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri ustazi wetu, na tunatuomba na sisi atuwafikishe ile ma yuhibbu Allah wa yarda. Kwa hivyo kuna swala hapa ustazi limeandikwa.
Shukran mwanzo, jazakumullah khaira Sheikh, mulakhas mzuri sana.
Haya.
Hata mimi nafurahi sasa, naona tuna mwelekeo katika zile za kwanza kwanza ni mukaddima, lakini na tulikuwa tuna hamu sana tuingie hapa. Kwa hivyo mashallah nafurahi pia vile zile mulakhas Na pia watu wachukue wanukuu katika wale wenye kurithi ya wanaume na vile vile wanawake, kisha alafu wale wenye zile sababu za mirathi pia nafikiri kuzitaja, lakini pia ni muhimu watu wazifahamu sababu gani zafanya watu kurithi, zinaambatana na nini muhimu, kisha alafu na vitu ambavyo vinazuia mtu kurithi. Kwa hivyo mimi naona hii itakuwa ni chanzo kizuri sana tuende nacho, na kama nilivyozungumzia, niko na ile matnu rahabia, pia ni kitu wataifahamu, tutaitaja taja. Nimeelezewa kuna matni yake na kuna sharhi wanazuoni wamesherehesha. Tutajaribu pia tuchukue kidogo kidogo, kwa sababu ni mambo muhimu ambayo ndio watatufahamisha sisi kuwa tuko katika yani ile sehemu ya kuendelea nayo. Kwa hivyo najua tuko tight na nini, lakini najitahidi tuwe tutapata wakati, na pia vile vile uzuri mumepanga mara mbili kwa mwezi, kwa hivyo tutajitahidi tuwe nayo. Hata mimi nikiwa ninasafiri, pengine nimeenda Malaysia, wapi Indonesia, tutakuwa tuendelea na ile ile darasa yetu, tusikose na tuweze mwaka huu tuangalie tutaweza kuleta faida gani inshallah.
Jazakallah. Kuna suala hapa limeandikwa ustadhi, sijui kama unaliona na wewe huko au vipi.
Naam, nasemaje? Je, wanawe hawa mme eh?
Anasema mume ana wake wawili,
Naam.
mke wa kwanza kafariki kabla ya mumewe, yaani ana wake wawili, mke mmoja kafariki kabla ya mumewe, maana kabla ya mume kufariki, lakini mke huu kaolewa, ana watoto wawili kwa mume wa kwanza.
Ehe. Ana wake wawili. Ndiyo. Ehe.
Sijui kama unaifahamu, lakini hapo sasa
Nakufahamu, ndio.
na kazaa naye mume huo watoto wawili.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, hawa watoto wa mama huu, mama yule aliyefariki na mume wa mwanzo, mtoto mama aliyefariki na mume wa mwanzo
Ndiyo. Eh. Eh.
wana haki ya kurithi kwa huyu mume wa pili?
Sasa itakuwaje mume na mke ndo amefariki? Si mke amefariki? Wacha nieleze vizuri, pengine nifahamishe.
Kwa sababu nataka ifahamishike uzuri, sio?
Sasa ikiwa yani twasema mtu fulani amefariki, mtu ana wake wawili, mke wa kwanza akafariki. Yule mke wa kwanza kufariki, wale watoto wake wa yule mke, iwe atakuwa amezaa na huyu bwana huyu ama na bwana wa zamani, wote wamrithi yule mama. Hiyo eleweka swali hapo mpaka kufikia hapo, Sheikh?
Naam.
Nafikiri eleweka hapo.
Yani ustadhi anachotaka kusema ni kwamba
Naam.
mke wa kwanza kafariki kabla ya mumewe. Kwa hivyo ikiwa yule mke ana watoto, wale watoto wanamrithi yule mama yao.
Naam. Wale watoto ima wawe ni wa mume wa kwanza ama wa mume wa pili.
Kwa sababu ni yeye ndo mama aliyofariki, wanamrithi mama yao.
Watoto wote wa yule mume wa tatu, mume wa nne, wale watoto wote wamrithi yule mama.
Wote wanamrithi mama yao. Watoto wote wanamrithi mama. Wakati huo huo yule mume vile vile anamrithi mkewe.
Haya, anamrithi yule mkewe.
Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza.
Ndiye. Sehemu ya pili.
Sasa sehemu ya pili ndio pamechanganyika. Kwa sababu sehemu ya pili anasema lakini mke huu kaolewa ana watoto wawili kwa mume wa kwanza na kazaa naye mume huu watoto wawili. Hapa ndipo pamechanganyika. Sasa iko amefariki.
Ni hivyo hivyo, kwa sababu kitu ambacho kwa kifahamike hapa ni kwamba yule bibi amefariki, lakini ana watoto katika pande nyingi. Sasa zile pande zote za rithi, zile pande za sasa, za zamani, zote zitarithi, na yule bwana atamrithi, lakini watoto wa yule bibi mwingine hawawezi kumrithi. Na
Natarajia muulizaji kwamba ameelewa swala hilo, sio?
ndio, nafikiri hivyo. Ikiwa kutakuwa na tatizo lolote watatutumia, tutawajibu inshallah.
Inshallah wote watakusaidia.
Naam. Naam. Swali lingine?
Suala jingine ni kwamba je, ikiwa una mali kidogo na hukuzaa na wazee wako wametangulia, nimedondoka, wametangulia, ile mali yako unaweza kugawa kwa urithi kwa watu wa dada au kaka au ndugu?
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Ndio, kwa sababu gani ndio ukapata ya kwamba yani tutapata katika mambo ya mirathi na katika wale wenye kurithi minarijal, utapata kuna baba kama tulivyozungumza katika wale waume, na kuna babu na kuna mama na kuna vile vile ndugu kwa upande wa mama. Sasa hawa waweza kuingia.
Yeye anasema kwa watoto wa dada au kaka au ndugu, kwa watoto.
Ndio sasa kwa watoto ikiwa kutakuwa wamekosekana, ndio utapata ya kwamba katika wale watu wengine ambao wapo kuna bintul ibnu, siona eh? Bintul ibnu ikiwa wamekosekana wote, kuna ile sehemu ambayo tumeigusia kidogo, wanaitwa asaba. Ile upande wa pili tulisema wale, kuna wale ambao wenye kurithi waliotajwa kwenye kitabu Allah Azza wa Jalla muqaddara, wametajwa katika fardhi, imetajwa Mwenyezi Mungu amesema huyu atapawa hichi na hichi, lakini kuna wengine hawakutajwa, wanaitwa asaba. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhiqu alfaraidha li ahliha, yani wapeni faradhi wale watu ambao wahusika waliotajwa katika yani Qur'an. Fama baqiya faliaula rajulin dhakarin, ndio wao wanaingia katika asaba. Ikiwa ndugu watoto wao waliobakia ndio watachukua hiki sehemu kama ile. Naam.
Hapa kuna Ustadh Abdulrazak kidogo nataka naona kuchangia, kwa hivyo tutampa Ustadh Abdulrazak wasa.
Naam. Naam, naam.
Naam.
Tafadhali Sheikh Abdurrazzaq.
Kwa hiyo nimtafute yuko wapi? Naam.
Naam, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullah.
Jazakallah khair Ustaz Dr. Ibrahim kwa mada na Ustaz Faisal kwa kusimamia.
Naam.
Nilikuwa nataka kuchangia labda hili swala tu la hili hapa, anasema kwamba ikiwa una mali kidogo na wazee wako wameshaondoka duniani, ile mali unaweza kugawa urithi kwa watoto wa dada au kaka.
Naam. Naam.
Nadhani alichokuwa nakusudia huyu, au labda mimi nilivyomfahamu kwa mafuhumu yangu, ni kwamba ajue kwamba mtu hagawi urithi,
Naam.
hagawi urithi. Urithi utagawiwa utakapofariki.
Urithi.
Kwa hivyo asikae katika fikra kwamba mimi naweza nikagawa urithi wakati niko hai.
Ndio.
Urithi haugawiwi wakati yupo hai, mpaka atakapofariki ndipo mali yake itagawiwa mirathi kwa wale ambao wanaostahiki, kama vile Dr. Ibrahim alivyofahamisha. Kwa hivyo la msingi hapa kwamba afahamu kwamba yeye hawezi kugawa urithi enzi za uhai wake. Urithi utafanya kazi pale ambapo mtu amefariki, ndiyo hukumu ya mirathi ndiyo itaanza kutumika. Naam, jazakallahu khair.
Jazakallah khair Ustadh kwa mudakhala.
Shukran, shukran, jazakallah khair Sheikh Abdurrazzaq.
Jazakallah khair aljaza.
Sheikh Abdurrazzaq, jazakumullah khair.
Hapa kuna
Yani hiyo ni mashallah, yani mafhum tayyib, yani ya kwamba mirath tuliweza kuelezea nafikiri katika darasa ya kwanza katika mukaddima ya kwamba yani ni kweli haikufahamika vizuri, lakini tulielezea kwamba mirathi haiwezi kugawanywa ikiwa watu wako hai, inagawanywa pindi mtu anapofariki. Lau mfano itatokea mtu atoe nyumba awape watoto wengine asiwape, ikiwa ataondoka ulimwenguni, basi kisheria na kadhi atachukua zile nyumba zitagawanywa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, kama alivyoelezea ndugu yetu Sheikh wetu Abdurrazzaq. Na Sheikh Abdurrazzaq, umepotea muda mrefu, inshallah tuwasiliane. Sheikh Faisal atakupa namba yangu, inshallah tuwasiliane.
kila la khair. Jazakallah khair Ustadh. Kuna suala jingine anasema, je, mtu ambaye amekuwa convert, yani ameslim, mtu ameslim akawa mtoto mwema kwa wazazi wake baada ya kuingia katika Uislamu,
Naam. Naam.
lakini wazazi wake bado wakabaki, yani wako hajaingia kwenye Uislamu. Wanapokufa wale wazazi wake ambao wao sio Waislamu, hawajaslimu, je, huyu mtoto anaweza kurithi kwa sababu dini zao ni tofauti?
Nadhani tumeelezea kwamba kuna yani masuala ya ikhtilafu dini, kwa sababu na yule mtoto, wale wazazi hawawezi kumrithi mtoto wao, wale wazazi hawawezi Kumrithi yule mtoto wao, lakini kulingana na kwamba yule ni mtoto na kuna sila ambayo hata yani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, hata kama sio Waislamu katika mambo ya dunia waingiliane katika mambo ya kheri. Sasa lau wale wataamua wampe mtoto wao ni kheri, wasipoamua kwa sababu yani ya ikhtilafu ile babu mawani almirath, kwamba yeye hawezi kurithiwa na wale wazazi, basi inaingia katika yani masuala ya kwamba yeye imma iza akapawa akachukua, sipawa ikazoea, itakuwa yeye haingiani kurithi wala kurithiwa. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa kuna mudakhala mwingine pengine Sheikh Abdurrazak ana mawazo mengine pia inshallah, yani waliyatafadhal, yani mashukuru, kwa sababu najua kwamba kulingana na mawani almirath yani haifai yeye kurithiwa kwa sababu ni ikhtilafu dini. Kurithi itakuwa sasa ingii katika kurithi, ni katika kupata yale mapato ambayo ni watu wake na katika wema wa dunia, yani Allahu a'lam.
Jazakallahu khair ustadh.
Naam.
Kuna suala hapa anasema mtu anasema kuhusiana na wale wanne katika wanaume wanakurithi, anaomba maelezo kidogo.
Naam.
Yule wanne, mtu wanne, maana tumetaja kule kuna al-ab, kuna baba, kuna babu, kuna mume na kuna ndugu kwa mama. Kwa hivyo huyu mtu wanne, ndugu kwa mama,
Naam, ndugu kwa mama. Ataka huyu ndugu kwa mama, si ndio?
maelezo ya ziada.
Sasa yani kama tulivyozungumza kwamba kuna alfurudh almuqaddara fi kitabillahi azza wa jalla, kuna fardhi ambazo zimetajwa na ni qat'iyya kwamba mume huyu amepata hichi amepata hichi. Katika wale kuna warithi katika wanaume, wa kwanza akiwa ni baba, wa pili akiwa ni babu, na watatu akiwa ni azauj mume, ambayo itakuwa ni baba, na wanne awe ni ndugu kama alivyoelezea, nimeipenda alivyoelezea Sheikh Faisal, asema ni kaka kwa manas, si ndio? Ni ambao ni ndugu kwa mama, yani kaka kwa manasi. Naona neno zuri ambalo ni geni kwangu mimi. Kwa hivyo ni ndugu kwa mama, yani ndugu kwa mama yani kuna ndugu ambao ni shakika mama na baba, yani shakika anakuwa ni ndugu kwa mama na baba, lakini ikiwa ni ndugu kwa mama anakuwa yeye ni ndugu yake kwa upande wa mama, lakini baba ni tofauti, na ukaribu wa yule aliyefariki ni upande wa kwa mama. Nafikiri imefahamika.
Jazakallah. Kama hajafahamika hata siku za mbele tunaweza tukarejea tena, sio?
Rejelea hizi katika hizi furudh ambazo ni muqaddara tutazirejelea sana katika kila tukienda katika sehemu tukielezea katika wale yani almuhajjabun, wale ambao wenye kuzuiliwa, na tukielezea katika asaba au tutawarejelea mara kwa mara, na alhamdulillah kila pia wiki ijayo tukija tutawagusia yani katika yani darasa nyingine, kwa sababu ni watu ambao tutakuwa tunawataja yani kila yani mkao inshallah.
Ustaz Abdulrazak, tupe chochote bwana. Ustaz Abdulrazak.
Naam Ustaz.
Naam.
Kwa ufupi, ndugu kwa mama kwa lugha labda yetu nyepesi ya Kiswahili ni kaka mama mmoja basi.
Naam. Naam.
Kaka yake mama mmoja, kaka mama mmoja, yani yule kaka ambaye ameshirikiana kwa mama mmoja basi.
Ndio.
Yani labda wengine ukielezea sana wanakuwa kidogo wanachanganyika. Yule kaka yako ambaye mmeshirikiana mama mmoja, ambaye make kuna kaka halisa baba mmoja mama mmoja, kuna kaka baba mmoja na kuna kaka mama mmoja. Sasa kaka baba mmoja mama mmoja ndio kaka halisa, na kaka baba mmoja hawa, lakini kaka mama mmoja ndio yule aliyokusudiwa katika ile wa mtu wanne ambaye anatakiwa kurithi nao.
Ndio. Ndio.
Jazakallah khair. Hapa kuna suala anasema umoja. Sasa hapo unaweza kuruka kwenye urithi ukawaacha ndugu baba mmoja na mama mmoja ukawagaia watoto.
Haiwezekani hiyo. Ndio maana kuna kitu inaitwa yani masala ambayo tutakuja elezea baadaye, yani inaitwa alhajbu, yani manil muhajjabun, almuhajjabun au alhajibun ni wale wenye kuzuia, na tutakuja zungumza, kuna watu ambao ashkhas la yuhajjabuna hajba hirman, hawezi wakazuiliwa hajba irmani ya haram, na kuna wengine au kuharamishwa kabisa, au ashkhas yuhajjabuna hajba irman, wale ambao wanazuiliwa hajba irman. Na kuna kitu chengine kwamba wale watu ambao wako karibu wanaanza kurithi ni watoto. Watoto wanazuiliwa na baba. Ikiwa mtoto yuarithi, basi mtoto ndio yuko karibu zaidi. Au ikiwa yuarithi baba, babu amezuiliwa. Sijui tuelewana. Baba anazuilika, babu anazuilika kwa sababu baba yuko pale na kwa hajb. Na wakati mwingine inatokea kwamba wale wajukuu wanazuiliwa na baba. Hatuwezi tukampelekea mjukuu ikiwa baba yuko hai kwa sababu yeye yuarithi. Sasa ndio ikawa kwamba hatuwezi tukaruka ile mirathi tukaenda kwa watu wengine kwa sababu wanazuilika na mtu mwingine. Sijui tuelewana.
Jazakallahu khair.
Naam.
Hapa anasema shukran Sheikh, kama urithi au gawi mtu akiwa hai, anasema ni shukran kwamba alikuwa anadhania labda urithi unaweza gawi mtu kwa hai, lakini alhamdulillah na comment ya Ustadhi Abdulrazak imefunua. Je, kama amerithi kutokana na culture za huku Europe, ile mali ifanye nini?
Culture vipi yani ya Europe?
Manake hakurithi Kiislamu, amerithi kutokana na hali iliyokuwepo ya ughaibuni huku.
Ndio.
Kwa hivyo, je, ile mali aliyopewa ifanye nini?
Sasa wajua kuna matatizo si kule ughaibuni mpaka huku Kenya au nchi zetu za Afrika au ku Afrika Mashariki tuna matatizo kama haya. Wengine huenda mpaka wakaacha kutumia yani milango ya mirathi, wakaenda katika yani court, wakarithi katika yani court na wakarithi usawa. Yani mfano kama wenye kurithi watoto wanarithi kisawa, waume na wake wote wanapata sawa sawa na wale waliobakia pamoja na watoto wao. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho hakifai, na lao mtu atarithi hivyo basi mujaribu yani kama katika njia ya kuwa ya mambo yale muyafanyie khairat, yani muangalie kama mtachukua ile sehemu ambayo yastahiki, ile nyingine mfanye mambo mengine ambayo ya khairati ya nini, kwa sababu kuna mtihani yani kwa vile vizazi yani na ndugu zetu ambao wakati mwingine wametangamana na yani watu wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo kuna mitihani mengi, lakini tutajaribu tuangalie tutaelimishana vipi yani. Sasa masuala kama yale mimi nasema yani kuna haja ya kuangalia katika upande wa wakfu pia, tuone kuna njia gani vitu kama vile vinaweza kutiwa wakfu ili wale wale wako na mbele za haki waweze kupata khairat, yani mambo mengi ya khairat, yani madaris, mambo ya kusaidia yani zile madrasa za Kiislamu au wajane au kuelimisha yani wale ndugu zetu ambao wana shida ya kusoma wapate nafasi, kujenga mashule na kujenga sehemu nyingi ambazo ni sehemu za kheri. Kama mfano wake ambazo ndugu zetu wanaweka katika yani mabanki ambayo yana riba, na unapata ya kwamba wanawekewa riba, au kwa wale ndugu zetu wanaofanya kazi utapata wakati mwingine waelezewa kwamba riba yako ni kiwango fulani. Kwa hivyo ni kheri katika hali kama ile ile riba kuitumia wewe si sawa na kuiachia pia si sawa. Kwa hivyo ichukue ile mali ile waifanyia mambo ya kheri, lakini utarajii kheri kama ilivyokuja katika misingi ya kisheria inshallah.
Hii moja anasema kutokana na mirathi kama ile iliyokuwepo nchi za ughaibuni, anasema kama mtu karithi mali ya wazazi ambao sio Waislamu, maana yake hastahili kurithi, lakini kisharithi ndio alikuwa hajui. Sasa mali hiyo nusu katolea sadaka, afanye nini sasa wakati kishatokeza kitu kama hicho?
Naam.
Je, afanye nini kurekebisha haya makosa?
Ndio nasema kurekebisha makosa ni kufanya khairati. Shaelewa zile mali yani asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akampa khairi na nini. Kwa hivyo kwa sababu huwezi kusema zile mali utachukua ukazitupe ama uzichome, itakuwa pia ni mtihani. Kwa hivyo zifanyie mambo ya khairi, zifanyie mambo mazuri na yani uangalie yani uombe msamaha kwa hilo, na pia yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaelewa kwa yale ambayo uliyofanya, kwa sababu hakuna njia au hakuna misingi ya kisheria iliyoelezea kwamba mali ile itafanywa hivi ama ifanywe hivi. Lakini mimi naona lau itachangiwa katika mambo ya auqaf, mambo ya khairat, mambo ya sadaqat, itakuwa ni aula katika yani mambo hayo.
Jazakallah. Kuna mwingine anasema kama unaweza kuweka picture kitabu cha Matni Rahabia kama kuwekea hapo akaona. Jazakallah khair.
Picha yake ni hii, niko na kitabu lakini yani kiko mbali, lakini hii ni vitu ambavyo hii ndio inaitwa hivi Matnu Rahabia, na wenyewe hicho ndio ni auraq ambazo zipo pia nayo katika njia ya PDF kama inawezekana, inshallah tutajaribu kuwatumia ili muweze kufahamu zaidi. Yani iko sherhe yake imeshereheshwa na wanazuoni tofauti tofauti, miongoni mwao akiwa ni Ibn Atiya ambaye ni miongoni mwa mashekhe wa Ibn Uthaymeen na wengineo wengi. Pia nadhani Sheikh Ibn Uthaymeen pia ametafsiri na wengineo wengi. Tutajaribu kuangalia tutakusanya vipi na tutaielezea vipi hata kama polepole, sababu Matnu Rahbia kama tulivyosema huwa ni nudhum au ni mashairi yameelezewa kwa njia ufupi, lakini ni mirathi mpaka mwisho. Naam.
Jazakallah khair aljaza. Sioni kama kuna swala jingine, lakini tunaweza tukatizama ustadhi kama utatupa yani ya mwisho, lakini sioni kama kuna swala jingine kwa mpaka sasa hivi.
Ndio inshallah. Basi tuangalie mkutano wetu mwingine utakuwa lini, pengine tujue niweze
Tunatarajia muhadhara mwingine utakuwa Jumapili ya tarehe 31 Januari.
muhadhara wetu.
Mwingine itakuwa tarehe 31 ambayo itakuwa mirathi namba 4 hiyo 31 Januari. Itakuwa vile vile 2:30 kwa 11:30 kwa hapa.
Hapa itakuwa ni vile vile kwa kwetu itakuwa 2:30 wakati wa badiliko nafikiri.
Kwenu nyie 2:30. Kwa sababu hapa sisi itakuwa 11:30, sababu saa 11 tulikuwa tunasali magharibi. Kwa hiyo 11:30 tutategemea kuwa ndio tutaanza.
Sawa sawa sawa.
Jazakallahu khairal jaza.
Inshallah, shukran.
Kama hakuna masuala, kwa hivyo tunamshukuru ustadhi kuwa na sisi usiku huu, na tunawashukuru aliojaliwa kuhudhuria, na hakuna la kusema isipokuwa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.